Ilikuwa ni hali ya furaha na mshangao kwa wakati mmoja baada ya mwanaume mmoja kutoka wilaya ya Sorot nchini Uganda kurejea nyumbani baada ya kutoweka kwa miaka 66. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya taifa hilo jirani, Patrick Okubal alitoweka nyumbani mwaka 1957 akiwa na umri wa miaka 45 tu, na juhudi za familia yake kumfikia ziligonga mwamba, kwani kipindi hicho hakukuwa na simu na mataifa yote ya Afrika Mashariki hayakuwa yamejinyakulia uhuru kutoka kwa wakoloni. Okubal ambaye sasa ana umri wa miaka 111 alirejea kijijini kwa mababu zake akiwa na watu wa ukoo wake kutoka wilaya ya Bukwo na kupokelewa kwa furaha na sherehe ya siku mbili iliyoshuhudia familia yake ikichinja ng'ombe, mbuzi na kufanya maombi ya shukrani. Na nukuu kilichozungumzwa. Akiwa amezaa watoto watano wakati wa kutoweka kwake, Okubal alikaribishwa na watoto wake wawili pekee waliosalia, Pascal Awojat mwenye umri wa miaka 66 na Biropina Omungin mwenye umri wa miaka 70 pamoja na wajukuu 139. Taarifa hiyo ilisema Okubal anaaminika kuondoka nyumbani kwake baada ya kuripotiwa kupoteza utajiri wake kwa mchezo wa kamari unaojulikana miongoni mwa Waiteso kama Epic, ambako alihatarisha utajiri wa familia yake hatua kwa hatua hadi kumjumuisha mkewe. Familia hiyo ilieleza furaha na shukrani kwa familia ya Bukwo kwa kumweka baba yao salama kwa takriban miongo saba na kumaliza msako wao wa kukata tamaa, ambao hata hivyo walikiri kuwa tayari wameuacha zaidi ya miaka 10 iliyopita. Tulijaribu lakini tuliishia njiani. Tulizuia utafutaji wowote. Kilicho muhimu ni kujiokoa kwetu sisi wenyewe, alisema binti wa Okubal ambaye alishindwa kuficha furaha yake. Pia alisema kwamba katika maisha yake yote ya uhamishoni, Okubal alisemekana kuwa hakuwa na uhusiano wowote wala hakuwa na watoto wengine. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.